Mimi ni Dr. Louis Shika Kid, rais wa kampuni ya kimataifa inayoitwa Lencefort yenye makao makuu yake Moscow, Urusi. Na sasa hivi nafikiri umefika muda tunaingia Afrika na tunaanza na Tanzania ambako
Of course naweza nikaongelea kwamba huyo mzee Dr. Shika kutokana na anavyoelezea na mtu ambaye mimi nilipo naye karibu huko Russia ni rafiki yangu ambaye nikamuuliza, "Did you know about this company inaitwa Lencefort?" Ilikuwa ni Rusi, akasema no, haifahamu, lakini nikabidi nianze kumwelezea zaidi. Kuna kampuni moja ilikuwa Moscow kwenye miaka 2003 2004, ilikuwa inaongozwa, ilikuwa mkurugenzi wake alikuwa ni mtu mweusi. Akasema yes, kulikuwa kuna kampuni Moscow ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu mweusi.
RIP Dr. Shika. Kwa sisi Wakushi tunaelewa kwamba utarudi tena kwa namba nyingine.
chako ni kile ulicho nacho mkononi. Kama ziko Uingereza au nchi nyingine yote, hapa huna kitu. Unategemea uishi vipi? Labda wewe unisaidie kufahamu jinsi ya kuishi wakati huna fedha, eti kwa sababu tu unafahamu kwamba fedha zangu ziko pahala fulani, alafu uishi la kishariasi.
Dr. Shika alikuwa ni miongoni mwa wasomi wazuri, lakini bahati mbaya elimu yake haijaweza kusaidia taifa hili, achilia mbali kumsaidia yeye binafsi. Wengi walimchukulia kimzaha tangu alipoonekana kwenye tukio la mnada wa nyumba za Lugumi ile 900 itapendeza.
900 itapendeza sasa.
900.
Makampuni ya kibiashara yalitumia umaarufu wake kama fursa matangazo, lakini yakamwacha hohehahe asiye hata na mahali rasmi pa kuishi.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.
Aliwahi kuripotiwa na kituo kimoja cha TV kufukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi huko Tabata baada ya kushindwa kulipa kodi. Hata hivyo, vyombo vingi vya habari vilikuwa vikimdhihaki na vingine kumwita kalubandika, lakini bila shaka vilifanya hivyo pasipo kumjua kiundani Dr. Shika.
Tutaelewana tu kidogo kidogo, ngoja tuonyeshane makali.
Ni mzaliwa wa kijiji cha Kalemela, wilaya Busega, mkoani Simiyu. Majina yake halisi ni Louis Shika Kidola. Yeye na ndugu yake Jeremia Shika Kidola, ambaye pia ni marehemu, walikuwa wanafunzi wenye akili sana na waliofaulu vizuri masomo yao ya sekondari kwa alama za juu na kupata ufadhili wa kusoma udaktari nchini Urusi mwaka 1984 hadi 1991 waliporejea na kuanza kutibu hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini pia mwaka 1994 Louis Shika alirejea Urusi kujiendeleza kimasomo. Alisomea shahada ya uzamili katika magonjwa ya kuambukiza na udaktari bingwa magonjwa ya akili, Master of Medicine. Akiwa huko alishirikiana na wenzake kuanzisha kampuni ya usambazaji wa kemikali viwandani iitwayo Lencefort Limited. Kwa sasa ni moja makampuni makubwa ya usambazaji wa kemikali nchini Urusi, na jina la Dr. Shika lipo kwenye website yao kama muasisi na rais wa kwanza wa kampuni hiyo. Inadaiwa shirika la ujasusi la Urusi liligundua kwamba kina Shika walipata fedha za kuanzisha kampuni kutoka Marekani kama mkakati wa Marekani kudukua taarifa za Urusi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa kampuni hiyo walikamatwa. Dr. Shika alitekwa na watu waliodhaniwa kuwa majambazi na kupewa mateso makali sana, ikiwemo kukatwa vidole. Kama hiyo haitoshi, balozi wa zamani wa Tanzania nchini Urusi Patrick Chokala mwaka 2017 alinukuliwa na vyombo vya habari kwamba ilibidi kutumia mbinu za kijasusi kumnasua Dr. Shika na kumrudisha nchini kwa dharura.
Nafahamu Bwana Shika Louis Doctor, namkumbuka, namfahamu kwa sababu ya kisa ambacho kilimkuta kule, na sisi ubalozi ikabidi tumshughulikie kumsaidia. Ni kwamba nilipata habari kwamba huyu bwana ambaye alikuwa amemaliza masomo yake ya udaktari, lakini alikuwa anachukua masomo ya masters, yani degree ya pili katika medicine. Nilipata habari kwamba kwa mambo ambayo hayajulikani alikuwa amekamatwa. Shida ilikuwa ni kwamba nilivyopata maelezo ni kwamba huyu dokta wa kwetu alikuwa anazungumza zungumza sana kwamba ana pesa, na alikuwa anajaribu kuonyesha katika kompyuta na pesa katika mataifa mbalimbali Marekani.
Tangu aliporejea alijiingiza kwenye ulevi wa kupindukia kutokana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukifuatilia historia ya marehemu Dr. Shika utagundua hakuwa kalubandika kama ilivyodhaniwa. Ni mtu aliyekuwa na maono makubwa. Kama si mipango yake ya kuvurugika, huenda angekuwa daktari bingwa na mfanyabiashara mkubwa wa kemikali duniani. Ni kwamba tu alijikwaa, akadondoka na hakuweza kusimama tena.
Bima fedha yangu ile iletwa hapa iliyoleta vurugu kule ya Ruvumi, ya Rugumi, nyumba za Rugumi. Nimemaliza kulipia pale Equity Bank, nikalipia bima. Sasa nikatuma, nahitaji kutuma taarifa kwenda kwenye benki inayoleta fedha. Nimemaliza kutuma hapa kwenye internet ya hapa Posta. Ni nzuri tu huduma yao, nimeipenda. Inapendeza sana.
Serikali ilipaswa kumsaidia kusimama, lakini nayo ilimtelekeza. Kwa hiyo ameishi maisha ya upweke, masononeko na msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Kampuni aliyoanzisha ya Lancefort Limited, ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali ya Urusi, ilitaifishwa na ina thamani ya dola bilioni 27, sawa na trilioni 60 za Kitanzania, ambayo ni bajeti ya nchi kwa miaka miwili. Kwa hiyo Dr. Shika alikuwa anajiita bilionea, si kwamba alikuwa anaota. He used to have money. Na hiki ndicho kilichokuwa kinamtesa, maana alishindwa kukubaliana na hali yake ya sasa.
Chako ni kile ulicho nacho mkononi. Kama ziko Uingereza au nchi nyingine yote, hapa huna kitu.
Hakutaka kuamini kama aliwahi kuwa na pesa. Kujikwaa na kuanguka ni kawaida katika maisha, lakini jambo la msingi ni uwezo wa kusimama tena baada ya kuanguka. Winston Churchill aliwahi kusema, "Success is not final and failure is not fatal. It is the courage to continue that counts." Mtu kama huyo hakuwa mtu wa kuchukuliwa poa hata kidogo. Serikali haikutakiwa kumtelekeza. Alipaswa kupewa nafasi nyingine. Aidha angerudishwa Muhimbili kutibu au angetafutiwa fursa mahali pengine ambapo taifa lingeweza kufaidi ujuzi wake, na pia ingekuwa njia ya kumsaidia kuondoka na msongo wa mawazo na kusahau mabilioni yake kule Urusi. Pumzika kwa amani, Mr. 900 itapendeza. Tutakukumbuka kwa mengi pia hakika.
900 itapendeza sasa.
900.
Elimu yangu ndiyo imekuwa claimed na dunia. Hata kama hapa Tanzania sikuifanyia kazi, lakini nimeteuliwa kuwa balozi katika Umoja wa Mataifa kwa dunia nzima, ambayo na Tanzania imo kwenye jumuiya ya dunia. Kwa hiyo nahesabu kwamba nimeitumikia hata dunia, Tanzania pia. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali ambazo for technical reason nisingependa kuanza kufanya matangazo kwamba nimefanya kazi hii hapa na pale.
Ni kutoka Maktaba Kuu, Ijue Afrika, Ukuu wa Mwafrika. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.